Kwani nimekwambia nini muda wote? Si nimekwambia wewe ndio kapike? Yaani muda wote nakwambia nenda kapike, unajifanya uko busy na simu. Kwa nini hatuelewani lakini? Si uinuke hapo ndio kapike. Hiyo simu muda wote upo nayo lakini bado hata usikii. Yaani naenda kupika. Alafu ni kama utakula. Huli. Wewe. Kozani. Mafuta yenyewe hata hamna huko jikoni. Basi nenda kanunue mafuta mimi nipike.
Siendi.
Nimekwambia nenda kanunue mafuta mimi nipike.
Siendi popote. Wewe umesema mimi siendi. Sina haja na hivi chokoni chokoni kabisa.
Ah, sawa.
Siendi popote.
Nimekuelewa.
Mjomba, najua haya nitakayozungumza yanaweza sikufurahishe, lakini unapaswa kuyapokea. Mjomba, kwa maisha ambayo tunaishi hapa nyumbani na mazingira yetu sio sahihi sana kwetu na sio mazingira mazuri. Ukiangalia mimi ni mtoto wa kiume na muda huu napaswa kupambana kutafuta. Kuna uamuzi ambao nimeamua kuufanya. Nimeona ni vyema niende Dar es Salaam nikatafute maisha. Mwenyezi Mungu akijali nitarudi muda wowote.
Uende Dar es Salaam ukapambane ukatafute maisha. Hivi mawazo hayo kuna mtu alikugaia au kuna mtu yote alikushauri? Dar es Salaam. Unalijua jiji la Dar es Salaam wewe? Una ndugu? Una jamaa? Au una rafiki aina yoyote kule? Sikiliza mjomba. Maisha hapa kwenyewe ukipambana upo uwezekano wa kufanikiwa. Kwani watu wangapi wamefanikiwa katika maisha haya ya kijijini kwetu hapa? Eh? Cha msingi na kikubwa ni upambanaji tu mjombangu.
Mjomba, ndio maana nilisema inawezekana pia ikawa sio mawazo au jambo jema taarifa hii ambayo nimekupa, lakini kiukweli ni kwamba mimi ni mtoto wa kiume, ukiangalia ni kijana ambaye anapaswa kupambana. Kwa huku hamna fursa yote ambayo naweza nikapambana kwa ajili ya kubadilisha maisha ambayo tunaishi. Hivyo basi mjomba, nimeamua kwa ridhaa yako au sio ridhaa yako, mimi napaswa kwenda mjini kutafuta maisha, kwa sababu naamini Mwenyezi Mungu hakutuumba kuja kuteseka duniani. Alituumba tuje kumsifu na kumtukuza, pia na sisi tuje kufurahia maisha. Sasa sisi hatufurahii maisha kwa sababu tunamtukuza kweli, lakini maisha tufurahii. Hivyo basi mjomba, kwa ridhaa yako au bila ridhaa yako, mimi nakwenda kutafuta maisha Dar es Salaam. Nitarudi Mwenyezi Mungu akijalia, nikiwa hai au nikiwa nimekufa.
Sasa huyu mtoto na kwenda Dar es Salaam kweli yamekuwa. Sema Mwenyezi Mungu tu amjalie aweze kufanikiwa, amwepushe na shari. Manake amuondolee matatizo kwa kweli.
Dogo, naomba unisikilize kwa makini. Unaogopa kwa nini? Nisikilize kwa makini. Unajua wewe huna faida yoyote kwangu mimi. Haiwezekani kijana kama wewe, yaani unakosa hata 1000, unakosa na simu mfukoni.
Ishishije wewe? Sema una bahati. Hakuna hata mmoja ambaye ameshaingia kwenye mikono yangu akatoka akiwa salama. Unanielewa? Umeshindwa, yaani unakosa hata shilingi 100 mfukoni. Hata si mdogo. Sikiliza nikwambie. Nataka nikupe kazi. Na usipoikubali hiyo kazi ukaikataa, ndio itakuwa mwisho wako. Kwa sababu wewe huna faida yoyote. Niangalie mimi unisikilize ninachokwambia. Kazi yangu uko tayari kuifanya?
Ndio.
Uko tayari kuifanya?
Ndio.
Mbona unakuwa muoga dogo?
Nataka chakula. Subiri hapo mwanao Zawadi, kila siku ananitegea mimi kupika.
Nimesema nataka chakula.
Mwambie mwanao aende akapike.
Kwa nini mnapenda ushindani humu ndani?
Kwani mama leo tunamwachaga mwanao?
Kelele na wewe.
Wewe nikiachia mimi leo upike.
Kelele, nimeambia nataka chakula.
Mwambie mwanao akapike.
Yaani hamna hata huruma. Naamka asubuhi naenda kuwatafutieni. Nawaachieni hela. Natoka kazini nakuta chakula bado hakijapikwa. Hivi nyie mna huruma na mimi nyie? Eh?
Hata kama mwanao kila siku anataka kupika.
Kelele, mimi sitaki mdomo. Kwani kelele na wewe.
Ela siwaga unamwachaga
Kwani kimwachia wewe huwezi kupika?
bwana, huko mimi nakwambia ukweli. Mwanao si unamwachaga hela mama.
Tena kwa dharau ananijibu bora nikale chips.
Sasa naona mnanipanda kichwani. Mnanipanda kichwani. Na wewe usiniangalie, usinikate jicho kama umenizaa. Umenielewa?
Hapo kana dharau.
Wewe una dharau.
Kelele na wewe. Hebu kelele. Shenzi wakubwa nyinyi. Nataka chakula hapa.
Akijapikwa.
Sasa nyie si majeuli. Nyie si majeuli. Kesho asubuhi mnarudi kijijini kwenu. Leo naachieni mlale. Kesho kijijini kwenu mnarudi.
Hakuna tena naondoka hapa kijijini.
Hakuna nenda kijijini.
Mnaondoka hapa, sio kwenu.
Hatuendi, hatuendi.
Hapa sio kwenu.
Kwa mama.
Afu
Na wewe hapo ndio yote umeyataka.
Wewe hapo sio mimi.
Tena usinijibishe, wewe ndio uliyataka wewe.
Wewe si ndio unachaga hela. Wewe si ndio unachaga hela.
Kwa nini kupika mwiko kila siku nitegee mimi?
Wewe usinipandishie sauti.
Wewe kupika kwa
Sana sio?
Sasa wapi mzee?
Kawaida bwana. Vipi?
Mabisho nawaona wapo.
Mbona kamanda kipesa usiniaushe tujao wewe.
Yao au si?
Mwaneta na feri sana.
Kamanda ashaanza kuwa bisho, unamuonaje?
Sasa mimi nitakuwaje bisho? Wewe unavyoona mimi na wewe nani bisho sasa? Eh? Mbona unaona nichukulia hizi mwanangu au sio?
Oya. Heshima yako mkuu.
Swali, mambo yakoje?
Fresh.
Oya. Huyu kijana wangu mpya. Nitakuwa naye.
Okay.
Msimsumbue, sawa? Msimsumbue.
Sawa.
Kwenye naye tuko naye.
Lakini anaweza kazi kweli, mbona anaonekana kama yuko dhaifu sana.
Yuko sawa huyu, hana shida.
Baba.
Naam boss.
Ndio.
Nimeitikia wito wako.
Sawa.
Asante.
Ninafarijika sana kuwa karibu na wewe. Na imani kuna mengi tunaweza kufanya.
Hata mimi pia nafarijika sana kuwa na wewe boss, kwa maana ni tofauti na awali nilivyokuwa.
Sasa nilikuwa nataka nikuagize kijijini, nilikuwa nataka mabinti pamoja na vijana kwa ajili ya kazi.
Sawa. Hilo halina shaka kwa sababu nafahamu thamani yako, nafahamu umuhimu wako kwenye maisha yangu. Pale unapohitaji kunituma ni sina budi kulitimiza hilo, kwa sababu najua nilipokuwa awali tofauti na sasa.
Unahisi nauli inaweza ikawa bei gani mpaka kijijini na kwenda na kurudi?
Kwa makadirio yangu inaweza ikawa kwenye 45 au 50.
Sawa, mimi nimekuelewa. Hiyo 50,000.
Ndio.
Sawa. Hii inakuongezea, itakusaidia njiani, sawa?
Nashukuru bosi. Haya bwana, ubaki salama.
Sawa. Sikiliza. Jitahidi ujiletee mabinti wenye kueleweka na vijana kueleweka, na ujitahidi kwenda na muda.
Ondoa shaka.
Unajua muda ni kitu muhimu sana.
Usijali bosi, nitajitahidi, nitafanya hima, nitarudi mapema.
Sawa.
Oh, binti. Hey binti, habari yako?
Safi.
Naitwa Stino. Sijui nani naweza kukufahamu.
Mimi naitwa Riana.
Wow, Riana. Una jina zuri lakini ufananii na stress na mawazo. Pia ufananii hata kuishi katika hiki kijiji. Mazingira haya pia sio rafiki kwako.
Kwa sababu gani unaongea hivyo? Unamaanisha nini?
Una jina zuri na pia muonekano wako pia ni mzuri. Hivyo sidhani kama unafanania kuwa katika maeneo haya. Inawezekana leo ikawa ni siku ya bahati ya mtende kwako. Kwa maana ni siku ya kubadilisha kutoka kukaa kwenye hivi vyuma ya treni ndo napaswa ipite hapa, lakini wewe umekaa hapa. Sio sawa, sio sawa kabisa. Hususan ukiangalia na jina lako na uzuri ulionao.
Ushawahi kuwa na ndoto labda ya kwenda kuishi Dar es Salaam au kutamani kufanya kazi huko?
Ndio, mimi huwa nilikuwa napenda sana toka zamani sana nilikuwa natamani siku moja niende Dar es Salaam kwa sababu nilikuwa nasikia Dar es Salaam kuna raha.
Raha, raha kabisa. Mubashara. Okay, sawa. Basi siku ya leo inaweza ikawa ni siku ya bahati kwako. Ile ndoto ambayo ulikuwa nayo moyoni nataka kuitimiza kwako kuanzia hivi sasa. Nataka mabinti na vijana kadhaa kwa ajili ya kufanya kazi Dar es Salaam, na wewe ukiwemo. Liana, binti mrembo kabisa.
Hivyo upo serious kweli unachoongea?
Sina muda wa kutaniana na wewe, naongea kitu kinyoofu, basi unapaswa kufanya hivyo. Una simu?
Ah, hivi kwani siamini. Yaani umenipatia kazi Dar es Salaam au?
Una simu ili tuwasiliane. Nimemaliza.
Siwe naye hapa hivi sina.
Okay, sawa, sio mbaya. Kwenye ofisi ya mabasi yanayokwenda Dar es Salaam pale kuna restaurant, nitakuwa pale kwa ajili ya juice na lunch. So nenda kawatafute hao tena, fanya ima upesi kabisa kwa ajili ya kuwatafuta hao ili uweze kwenda Dar es Salaam ukapate raha, ukaenjoy, ukafurahia dunia. Au kuumbwa kwa ajili ya kuja kuteseka duniani, unapaswa kufurahi. Hey. Ciao.
Wewe ni akina Shani? Hey, shoga yangu. Yaani nina furaha kama zote, msogeni hapa.
Shoga yetu, mtuambie furaha gani?
Ngoja nivute kwanza pumzi kidogo. Ninavyoongea nani hapa, nilikuwa nawatafuta kwa hamna mali. Yaani hapa tulipo tunaona mjini hiyo hapo.
We.
Yaani ninavyoongea na wewe, kuna mtu ameniambia kuna kazi mjini. Unaweza ukatafuta wenzako mkaja nao. Kwa hiyo ndo nimeona ni sasa shoga zangu twende mjini. Ni wewe. Hey.
Yani hapa naenda kuchukua begi tu hapa.
Ah.
Naenda kuchukua begi huku nyumbani niondoke.
Hey, kwa tunakutana wapi?
Pakutana cha uhakika simu tunazo. Nitawapigia simu ya kukutania.
Ah, basi sawa, ngoja mimi niende.
Haya, poa.
Aisha, hivi kwa nini nimekuambia udeki, uoshe vyombo, yaani kila mahali ukiangalia pachafu, umekaa tu hapo una chati.
Na wewe dada kweli. Kila kazi zote unaona mimi tu, ndani mimi, kwa kudeki mimi, kuosha vyombo mimi.
Kwa hiyo hizo kazi unataka nani afanye?
Ah, niache.
Wewe nimekwambia hizi kazi zinatakiwa kufanya, yaani kama unashindwa kuishi kufuata utaratibu wa humu ndani, yaani naona tunashindwana. Sijakutoa huko kijijini uwe kuwa mzigo hapa, unanielewa?
Watu hii nyumba yote Aisha, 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 Aisha. Ah, niacheni kwanza, niache.
Nimekwambia hivi, yaani kama tunashindwana, naomba tu uende.
Kama kuondoka mimi naondoka. Sio kusema ngo mimi nitabaki naishi na wewe hapa.
Yaani hawa watoto wengine hawa tunawaleta hapa mjini wanashindwa hata kujiongeza. Yaani kazi tu ni simu simu na wao.
Jana vipi?
Poa.
Jamani, mbona umekaa hapa peke yako? Una tatizo gani?
Na tatizo, dada amenifukuza.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu mambo ya kifamilia.
Sasa ndo akufukuze?
Ndio.
Mbona kafika mbali sana? Anakufukuzaje mdogo wake sasa?
Tunajua vitu vya familia.
Sasa hamna ndugu yoyote hapa mjini mwingine?
Sina ndugu yoyote.
Kwa hiyo sasa unafanyaje mdogo wangu?
Sina pa kwenda, ndio nimekuja huku mjini kutafuta kazi.
Sasa utafanya kazi gani mdogo wangu? Umesoma?
Sijasoma.
Mjini kazi za shida. Wapo waliosoma na kazi zenyewe hawapati. Sasa sijui huyu inakuwaje mdogo wangu kazi ila huyu ana roho mbaya.
Mimi tu nilikuwa naamua tu kama unaweza kunisaidia kazi yoyote mimi nitafanya. Kudeki, kuosha vyombo, kuokota machupa, mimi niko tayari kufanya.
Ila mimi naogopaga kuchukua watu barabarani. Ujue wengine wanakuwaga ni wezi.
Dada, kweli mimi naomba tu niamini kweli. Mimi sio mwizi.
Sio tunafika tena huko unanibadilikia, mimi mwenyewe sina kazi maalum mdogo wangu. Kwa hiyo tunaenda pale tutakuwa tunashirikiana, tutalala sehemu moja, wewe ondoa tatizo.
Wewe utakuwa umefanya jambo la maana kabisa, utakuwa umenisaidia sana.
Haya. Twende mdogo wangu.
Oh, wanangu vipi, mbona jana mmeniferisha? Ile issue yani ilikuwa ni ya muda mchache sana tungekuwa tumeshaua. Sasa alafu wanangu mnakuja kuniferisha kwa dakika za jioni.
Ni mistake tu ndogo naweza kusema imetokea, lakini wakati mwingine tutakuwa makini zaidi, usijali.
Makini vipi wakati kila siku nawafundisha kuhusu umakini wazee? Tunaferishana kila siku kwa namna kama hizo hapo. Sawa? Nawaambia kuweni makini mnapokuwa mnafanya kazi, fanya kazi kwa weledi. Sasa mnakuja kufanya mambo yani fyongo kabisa, yani ambazo kitu hata tukimwambia kiongozi anaweza akatulaumu sana. Haswa wewe hapa. Yaani hivi wewe kwa mfano nikupeleka kwa bosi hata utamuelezea nini sasa?
Na kuahidi kamanda, awamu ya pili sitofeli tena.
Kwa babu. Mnacheza na akili zangu nyinyi. Mnacheza na akili zangu. Sawa?
Namna gani?
Safi mkuu.
Oya, vipi?
Safi mkuu.
Mambo yakoje?
Yako vizuri, kila kitu kiko fresh.
Wale watu mshawaandaa?
Ndio mkuu.
Wote, yule kipofu na wale mabinti?
Ndio mkuu. Wote wako tayari.
Bosi. Ila wanaonekana wanataka maandalizi makubwa.
Maandalizi gani?
Kwa sababu bado hawajalikava kwenye misheni zetu.
Hilo sio jukumu langu, ni jukumu lenu.
Sawa kiongozi.
Sawa mkuu, hilo mimi nitalisimamia kwa weledi zaidi.
Ikumbukwe sina mzaa juu ya kazi, sawa?
Nalifahamu hilo.
Ninapowapa majukumu ya kufanya nahitaji yafanywe kwa uthabiti.
Sawa mkuu.
Tunaelewana vizuri?
Nakuelewa mkuu.
Sitaki mzaa juu ya kazi. Mniandalie hao mabinti, mnileteni na kazi nao. Sawa?
Sawa mkuu. Wazee, umesikia tamko la kiongozi?
Ndio kamanda.
Sasa hatutakiwi kulaza damu, si ndio?
Hakuna shida.
Kinachofuata hapa tukawafuate ili tuweze kuwaweka kwenye mstari, tupeleke watu ambao wamenyoka, wako vizuri.
Sawa kamanda.
Ambao wako standard kwa niaba ya kazi, au sio?
Sawa sawa.
Sawa sawa. Hamna shida.
Wale wako uniferishe tena.
Sawa.
Ondoke.
Kazi yako nimeipenda, umefanya kitu kizuri sana kubwa.
Ondoa shaka, ondoa shaka.
Sawa. Ile wale watu aisee wanapiga kazi wako vizuri na mapato yao nayaona.
Kama nilivyokuambia tu awali, kitu ambacho labda ni changamoto kwangu ni mtaji wa fedha.
Lakini kuhusu akili na maarifa, ondoa shaka.
Okay. Mimi nimekuelewa, lakini nataka nikwambie kwamba kwa kuwa tushaanza kufanya kazi na imani tutafanya kazi zaidi. Sawa, namba yako ninayo, nitakutafuta ili tukae chini tuweke mambo mengine sawa. Ila kwa hili sasa hivi liko vizuri, wanaenda vizuri na wana malipo yako vizuri, wanafanya kazi vizuri wale pale.
Sawa, ubaki salama.
Kwa hiyo hakuna shaka, jambo jema.
Vipi, hatuokoti?
Wewe yale nikurekebishia ya kutoshi jana nyie.
Mjomba. Shikamoo.
Marhaba, salama.
Safi mjomba. Za kwako?
Hapa alhamdulillah, sijui nyinyi.
Ah, uko safi mjomba wangu. Bwana mjomba, si unajua sisi tupo wawili. Mimi nafuatia dadangu. Lakini hadi sasa hivi mjomba wangu dadangu hajulikani alipo. Lakini baada ya kutafuta tafuta nasikia yupo Dar. Kwa nikasema ngoja niende kwa mjomba wangu ila ongee na Brother Stino atusaidie kumtafuta dada. Kwa ndio maana nikaja mjomba wangu.
Sawa, nitafanya hivyo. Nitajitahidi kuongea na Stino ili mradi aweze kumtafuta. Yaani nitajitahidi ili mradi iwezekane.
Sawa mjomba, unajua yule ni ndugu yetu, dada yetu. Fanya hivyo, inatakiwa umwaishe sana Brother Stino amtafute dada.
Hamna tabu, ondoa shaka juu ya hilo, nitalifanyia kazi.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Inatakiwa dada arudi.
Ni kweli inabidi arudi.
Sawa.
Nitajitahidi.
Sawa mjomba, asante.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Asubuhi mjomba.
Salama kwa mjomba.
Safi, niambie.
Alhamdulillah mjomba.
Naona kwanza usafi asubuhi yote.
Da, kweli usafi bwana, unajua kushakucha tayari mjomba.
Alafu mjomba, hebu lete kwanza. Hivi vitu natakiwa afanye yule dadangu. Ungemtafuta mapema haya yote singekukuta.
Ah bwana, unajua tena vijana tena.
Au yule mkwe yangu. Ilikuwa ni vizuri sana. Sasa mjomba, angalia, upo peke yako, kazi unaifanya wewe sasa.
Ah, hamna tabu, utafanyaje?
Sijua.
Kwa sababu ndo mazingira yetu, lazima tufanye tu mjomba.
Sawa mjomba wangu, lakini mimi nakuonea huruma wewe.
Ah, hamna tabu.
Ah, sawa. Vipi kuhusu swala letu?
Swala?
Mjomba, kuhusu kumtafuta Brother Stino, kumpigia umuelekeze. Dada kampata?
Kama nikumbusha, basi ngojea tumpigie simu hii hapa hii. Hebu jaribu kwa mpigie simu hapa. Ili mradi tuweze kuongea naye.
Ah, sasa subiri, tafute namba yake. Ndio hii.
Ndio hiyo.
Hebu kwanza weka tuone inapatikana.
Vipi mjomba? Marahaba, salama kabisa. Ah, huku bwana salama, hatujambo, sijui nyinyi huko. Okay, sasa basi mjomba. Hapa bwana nyumbani kwetu hapa kuna matatizo hapa.
Tatizo gani?
La kuhusu dada yako yule binamu yule wa kuitwa Shani.
Shani yupi huyo?
Ni yule alikokuwa anaishi Maneno Mango kule kwa shangazi yako kule.
Sasa wewe nimemsahau kiukweli.
Basi sasa tena mjomba, kumbukumbu tena unajua tena sasa hivi na kidogo muda umekwenda kidogo. Sema mjomba.
Ndio.
Huyu dadako ametoka kijijini hapa.
Ndio.
Kwamba hadi sasa hivi haonekani, hajulikani mara gani alipo, lakini kuna taarifa ambazo kwamba zinasemekana kwamba aliwaambia baadhi ya watu ameelekea mjini huko Dar es Salaam. Sasa basi kitu ambacho kwamba tunachokiomba sisi inabidi wewe ukifanye, ujaribu kumtafuta kama kulingana na wewe mwenyewe uko huko Dar es Salaam na yeye mwenyewe kaja huko huko, basi ujitahidi kumtafuta ili mradi muweze kuwasiliana na mkikutana itakuwa vizuri zaidi na kutuondoa hofu sisi huku tulikopo huku pia.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa, lakini kwa kuwa nimekwambia sipo kwa sura yake, basi fanyeni juu chini muweze kunitumia hata picha yake WhatsApp. Baada ya hapo nadhani nitaona nini niweze kufanyaje au kufanyaje kuweza kupata au kuripoti hata kwenye vituo vya polisi vya huko waweze kunisaidia kutafuta. Si unajua mji mkubwa hapa.
Okay, sawa basi tafanya hivyo. Umesikia anavyosema hapa bwana, kwa jinsi anavyodai inabidi tujitahidi tutafute picha yake ili mradi tuweze kumtumia. Sasa mjomba, kama na mimi na kisimu changu hichi hapa hichi, naweza kweli nikapata picha yake?
Picha ya dada?
Ndio.
Basi sawa.
Mjomba. Mjomba?
Naam mjomba.
Hilo swala bwana mjomba linawezekana mjomba wangu, kwa sababu hapa mdogo wako huyu Rajabu simu yeye anayo nyumbani kwake pia, na pia kule kwao zipo simu pia kubwa wanazo wao pia. Kwa maana hiyo
Sawa sawa.
Tutachukua sisi, tutajitahidi kuchukua picha ili mradi tukutumie uweze kumtafuta.
Sawa.
Mjomba bwana, bora ifanye hivyo tutoe hofu na sie tulikopo huku pia.
Ondoa shaka mjomba.
Haya basi, ongea na mdogo wako hapa Rajabu.
Blaza.
Oh, Rajabu, habari yako?
Safi, shikamo blaza.
Marhaba, bana, nimesikia kuhusu tatizo la huko. Hivyo basi fanya ima aweze kutumia hiyo picha ili nijue ni jinsi gani naweza kupambania.
Ah, sawa kaka, nimekuelewa. Si unajua sisi tupo watatu.
Usijali, uwe na siku njema.
Ah, sawa kaka. Ongea na mjomba.
Haya basi mjomba, Mungu ibariki eh.
Mjomba, subiri nikachukue simu.
Haya sawa, fanya hivyo.
Mdogo wangu, japokuwa ni hasira, singepaswa kumfukuza. Sina budi kwenda kumtafuta.
Fande Prosper, ni muda sasa nikiwa nakutafuta uwezekano wa kukupata, lakini nashukuru Mungu nimeelekezwa mpaka kufika hapa. Hivyo basi na changamoto tu chache ambazo nimeona wewe pekee ndio unaweza ukanisaidia. Mimi ni kijana ambaye nimetoka kijijini kwa ajili ya kutafuta maisha Dar es Salaam. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya pia niliweza kupata msaada hapa Dar es Salaam na tajiri mmoja ambaye nilifahamiana naye kipindi tuko kijijini. Na msaada wake kwangu mimi haukuwa sahihi, na ndio ambao unaonifanya mpaka nikutafute na hatimaye leo nimekupata. Huyo mtu ambaye ananisaidia mimi ni mmiliki wa genge la kundi la kihalifu, na ambalo sidhani kama ni kitu sahihi zaidi anachokifanya katika jamii, kwa sababu kuna biashara nyingi ambazo yeye anaziendesha ikiwemo kuwauza mabinti, pia kuwauza walemavu, kufanya moja sehemu ya biashara zake. Hiyo kitu kwa upande wangu nimeona sio sawa, na ndio maana nikachukua hatua ya kuweza kutafuta wapi nipeleke malalamiko yangu ili kuweza kuteketeza ile kundi la kihalifu. Hivyo basi nikaona kwako ni sehemu sahihi naweza kupata msaada huo.
Asante sana kwa taarifa. Nashukuru sana kwa hizo taarifa. Ushirikiano wako nimeupenda sana. Unaweza ukanielekeza mahali anapopatikana labda na jina maarufu analolitumia?
Bila shaka, kwa sababu mpaka nimefika, kwa maana nipo tayari kuonyesha ushirikiano wa aina yoyote ili kuweza kuteketeza ile genge. Nitakutumia location kwa njia ya WhatsApp ili uweze kulifanyia hili. Naomba tu usiniangushe, siko tayari kuendelea kuliona.
Sawa, hamna shida. Nitalifanyia kazi hilo.
Nashukuru, ubaki salama.
Haya, asante sana.
Asante pia.
Haya, nitalifanyia kazi.
Vipi mwanangu, mbona uko haya haya hivi?
Mwanangu acha kama ilivyo, lazima niwe hai hai. Vipi kwanza?
Safi kama kawa.
Kama kawa naona upo bwana Ngosha.
Nipo bwana. Vipi? Nakuona uko juu juu.
Acha mwanangu.
Ehe.
Balaa.
Shida gani?
Unajua kijijini niko na dadangu.
Sawa sawa.
Amepotea. Baada ya kupotea bwana, nikapata habari yupo wapi? Yupo Dar.
Sawa.
Sasa baada ya kuwa Dar, nataka niende kwa anko nikamwelekeze kuhusu kampigia Blaza Stino. Maana Blaza Stino picha tushamtumia hiyo ya dada.
Sawa.
Kwa hiyo nataka nikapate maelekezo kwa mjomba kama bwana Blaza Stino kampata dada.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana unaniona bwana Ngosha mimi nipo hai hai, yani sielewi najua hili.
I say pole sana.
Nishapoa sana maanake hujaona.
Sawa.
Maanake katoka kijijini kapotea.
Sawa.
Maana tunasikia yupo Dar na Blaza Stino yupo huko Dar.
Sawa.
Kwa hiyo anko kamtumia Blaza Stino picha. Kwa hiyo yeye ndio anawasiliana naye. Ndio maana hapa natoka hapa naenda wapi? Kwa anko.
Sawa sawa. Na jiji hili kubwa bwana.
Ni hivyo.
Sasa mwanangu, tutaonana Mungu akipenda.
Poa mwanangu Ngosha, naona una.
Umenenepa tu. Haya bwana.
Haya.
Mbona mpaka sasa hivi hamjaamka jamani eh? Hebu changamsheni. Kule wateja wameanza kukaa, nyinyi bado mpo ndani. Naomba mchangamshe, changamsheni. Eh? Changamsheni jamani. Vipi kwa kuvaa hivyo? Nywele iko wapi?
Nimesahau.
Ndio utakuwa unafanya usafi leo shoga yangu.
Na kula kukuhusu.
Ni macho yangu au? Haya, kulikoni? Aya, toroli mmeacha wapi?
Kaliacha.
Kaliacha. Mmeacha wapi? Ninyi wenyewe si ndio mlikuwa mnasema mnataka kufanya kazi Dar es Salaam? Na mnapata kazi, matunda yake ndo haya. Sawa, mimi sina maneno mengi ya kuzungumza. Twendeni mkaongee na bosi wenyewe ndani.
Karibu sana Mr. Peter.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Mambo yakoje?
Karibu. Safi kabisa.
Ndio.
Karibu. Wakuletee vinywaji.
Ah, hapana, hapana, hapana.
Karibu. Sijakuona siku nyingi.
Mambo ni mengi sana.
Almost kama wiki kama 3-4 hivi.
Mambo ni mengi sana.
Toka siku ile ukuniletea wasichana.
Vipi lakini unaonaje?
Ah, biashara imechangamka.
Eh?
Ila mmoja alikuwa ananisumbua.
Pole, na nilikuwa nawaza nikuongezee wengine.
Ah, nitashukuru. Nitashukuru sana.
Okay, sawa. Sasa mpango si unaojua kuhusiana na mambo yangu ya pesa.
Nakumbuka Mr. Peter.
Eh.
Nakumbuka.
Mimi sina mzaha kwenye swala la pesa.
Mr. Peter, kwani kazi tumeanza kufanya leo, ina maana uniamini kabisa?
Hata kama watu waachilie kugeukaga.
Hapana, siwezi kugeuka. Yaani unaletea kazi nzuri nikugeuke. Yaani usijali kuhusu hela.
Na mimi wewe unajua nikigeuka na kuaje.
Yaani ni wewe. Yaani usijali Mr. Peter kuhusu hela, ni wewe tu.
Basi sawa, sababu sina mambo mengi sasa hivi na sehemu naelekea.
Wangekuletea kinywaji.
Hapana, hapana.
Uhitaji kinywaji?
Na sehemu nawahi, kuna mambo mengine ya kuendelea.
Ah, wewe nawe ukijaga hata ukai sana.
Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Haya, karibu.
Wewe unamzaa na kazi?
Hapana bosi.
Toroli umepeleka wapi?
Bosi, sikuwa na jinsi ya kuliacha.
Kwa hiyo
Naomba tu nisamehe.
sasa nakusamehe vipi? Hilo toroli lile toroli umeliweka wapi?
Sikuwa na jinsi ya kuliacha.
Sikiliza, ile wheeling chair ni muhimu na ina thamani kuliko wewe. Usiniletee mambo ya kijinga. Hii ni kazi. Nimekutoa huko niliko kutoa ili ufanye kazi. Sawa? Sasa kama wewe unaleta mzaa na kazi, wewe usije ukaamsha madude mengine ambayo yamelala.
Lakini bosi, ilitokea tu emergency hivyo. Watu walikuwa wanakimbia, sikujua wanakimbilia nini. Mimi niliogopa kubaki.
Kukimbia na ile na hiyo wheeling chair ulikuwa unashindwa nini?
Bosi, nitaenda kuipatia tena wapi bosi? Nisamehe.
Nakwambia hivi, nisikilize vizuri, nataka wheeling chair hapa. Sitaki mzaa, unanielewa vizuri? Mimi nimekutoa huko nilikokutoa ili ufanye kazi, sio ulete mzaa.
Sawa bosi, ngoja nikaangalie pale kama nitaikuta tena.
Nataka wheeling chair hapa.
Hivyo unachukulia vitu simple simple na eh?
Wewe tutoroke, tutoroke turudi nyumbani.
Twende wapi?
Wewe unaona haya mazingira mazuri tunayoishi eh? Yaani toka siku ya kwanza tumeingia hapa, mi sijaielewa hii kazi kabisa. Kama unavyoona yule mwenzetu Tuloli amepoteza na analipishwa hela eh?
Kama inawezekana basi tuondoke.
Eh, ndo tuondoke sasa. Kama unataka kuondoka nifate mimi.
Hello. Samahani kidogo. Mambo?
Poa, vipi?
Shwari mzima?
Mimi mzima.
Ah, si. Unajua toka natoka zangu kule napita hivi na kuona kama leo unapita umenichanganya kishenzi mtoto. Nitaweza kufahamu kidogo kwa majina.
Naitwa Riana.
Riana. Oh, una jina zuri.
Kawaida.
Ah, hamna shida. Ila kama wewe nini hujaniuliza mimi naitwa nani? Ila mimi naitwa Juma Devi.
Nani?
Juma Devi.
Niambie.
Ah, fresh tu. Ila sasa kitu kimoja. Unajua wewe ni mwanamke mzuri unajua.
Najua ndio.
Nimeona ila sasa mimi tunakupenda kweli.
Hivi upo serious na hicho unachokiongea?
Yaani hicho kitu nipo serious.
Wewe nipe muda tu nifikirie kwanza.
Sasa mida hiyo. Yaani kizamani zamani mbona nini mbona kizamani afu mwanamke mzuri uko simple.
Nikisemaga mume wangu wewe malaya, wewe kweli ni malaya ulioshindikanika. Hichi kitu gani hichi?
Sasa wewe
Kitu gani nakuuliza hichi kitu gani? Usiniambia wewe nini? Huyu ni nani huyu?
sikiza nikwambie. Vitu vingine unakuja kwanza au sio bana unauliza kama hivi. Sasa unakuja kivuguvugu tena
Niulize. Wewe nani hapa?
Dadangu msubiri kwanza. Kumbe wewe una mke.
Nyoko. Ukusubiria kitu gani kwa wewe? Mshenzi malaya mmoja wewe.
Wewe mke wangu.
Tena wewe sikiliza nikwambia usinisumbue. Unanielewa?
Unajua vitu vingine unakuja kwanza unauliza. Sasa unauliza kwanza wewe hujui sio mimi hapa wewe nini mimi yule pale mimi rafiki yangu anafanya naye kazi.
Nikuulize kitu gani? Aya, niambie hiyo ni nani? Wapi unakufanya naye kazi?
Si huko bondeni huko nini viwandani nini kwenye viwanda?
Wapi? Viwanda gani?
Si viwanda chini huko.
Kwa hapa ndio kiwandani hapa. Mnacheza hapa kiwandani hapa.
Ah.
Mnafanya kazi hapa kiwandani.
Yule pale nafanya naye kazi huko sasa mara kwa ananiulizia mimi Frenki.
Eh.
Eh. Sasa mahakama vile kata mimi nakwambia nini unafanya naye kazi?
Wewe ni mahakama. Yaani anakuja anakuuliza hapa, mnaulizana hapa eti wewe alikuwa ananiuliza. Wewe ni mahakama.
Vitu kama hivi vinakuwa simple ni
Mume wangu wewe ulizi kinachokupa?
sisi bina sikiza ngoja basi mke wangu.
Eh? Twende nyumbani kwa mama. Twende kwa
Baby, baby ngoja basi.
Habari binti.
Salama.
Nimekuita usiku huu na mazungumzo kidogo na wewe.
Mazungumzo gani?
Sawa. Nina muda huwa niko maeneo haya na naangalia pia kazi ambazo unazifanya na wengine pia. Hivyo basi nikatamani kuweza kuzungumza na wewe niweze kujua nini sababu ya wewe kufanya kazi hii au kipi kilipelekea mpaka wewe ukaamua kufanya hii kazi.
Sababu nilikuwa naishi na dadangu.
Ndio.
Yule dadangu hatukuelewana.
Ndio.
Pana vitu tu hatuelewani, unajua vitu vya familia sio mpaka uyaseme yote.
Mlipishana maneno na dada yako na ndio sababu ya wewe kuanza kufanya kazi hii.
Ndio.
No, si. Pole sana.
Nishapoa.
Inaonekana kwenye mafuvu yako inaonyesha kuwa sio Mtanzania.
Hapana. Mimi sio Mtanzania.
Wewe ni wa wapi?
Mimi ni wa Kigoma.
Kigoma ni Tanzania, labda mpakani labda, si ndio?
Kwa ajili Kigoma pamoja na Dar sio tofauti. Nikwambie tofauti gani? Sisi kule karibu yetu si pana ingine nchi Burundi, tunajichanga kwa Waburundi wanakuja pale Kigoma, wanahamia pale Kigoma, na sisi tunaanza kutoka pale tunaenda kuhamia hapo Burundi. Ndio maana Kiswahili chetu sana sana tunapenda kuongea Kiha.
Nadhani inawezekana ikawa saa mzuri muda huu Au nafasi nzuri ya wewe kusaidika. Nimetamani nikusaidie uondokane katika kazi hii kama itakupendeza.
Kweli sitaki kurudi kwenye majanga tena. Haya yenyewe nikuwemo yananishinda.
Hapana, sidhani kama kuna nafasi ya kufikiria, kwa sababu hata mimi nimeamua kukusaidia kwa sababu naona situation na hapa mnayofanya kazi yenu mnazofanya ambayo kwangu inaniumiza. Siwezi zungumza mengine mangapi yananiumiza kuhusu hii motion, no. Ya nimeamua tu kukupa na nafasi ya wewe kukusaidia. Hivyo ni wakati wa maamuzi, kama itakupendeza basi kubali nikusaidie, na kama ikupendezi basi mimi inawezekana usinione tena muda mwingine.
Kweli nakubali.
Okay, nafurahi kusikia hivyo. Basi nikuache wewe na usiku mwema. Hapa nasafiri kidogo, nadhani siku chache za mbele nitarejea. Nitakapokuja nitakuja kwa ajili yako ili niweze kukutoa katika mazingira haya unayofanya kazi, sawa eh? Haya, ubaki salama. Okay.
Wewe.
Nini?
Turudi, Machela amenicheza.
Yaani jamani, mijitu mingine inakera kama nini. Yaani tushaondoka vizuri kabisa, njia ya kutoroka ndo hii, alafu wewe sasa hivi unaniambia turudi. Wewe mbona una akili wewe?
Wewe turudi.
Ah.
Wewe turudi, tutaondoka siku nyingine.
Ah. Wewe sijui ukoje. Wewe ni muoga, lakini ningekuwa peke yangu sasa hivi ningekuwa mbali tayari.
Wewe turudi.
Yaani unajivutavuta sijui umelogwa wewe. Kwa wewe unafurahia yale mateso tunayoyapitia pale.
Wewe turudi.
Ah, yaani ni
Dada Salma. Abe. Mama alikuachia
We koma, hajaniachia hela.
Vipi?
Safi.
Habari.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Namtafuta mdogo wangu anaitwa Aisha.
Aisha ndo yukoje?
Ndiyo. Yaani kabinti vi kafupi, keusi, kanapenda kuvaa hijabu, hata Kiswahili akajui vizuri.
Changamsheni. Kule wateja wameanza kukaa, nyinyi bado mpo ndani. Naomba mchangamshe, changamsheni. Eh? Changamsheni jamani. Vipi kwa kuvaa hivyo? Nywele iko wapi?
Nimesahau.
Ndio utakuwa unafanya usafi leo shoga yangu. Nakula kukuhusu.
Aisha,
Yaani ndo nimekatoa kijijini.
we ni nani yake kwani?
Mi dada yake.
Na una muda gani tangu anze kumtafuta?
Yaani nina wiki 2 mdogo wangu.
Ngoja tu nikwambie.
Niambie tu mdogo wangu.
Aisha yupo sehemu fulani hivi, kuna baa inaitwa Mimi's.
Eh?
Ndiyo, na anafanya kazi ya kujiuza.
Sema kweli.
Ndo hivyo, anafanya kazi ya kujiuza.
Kwa nitampata wapi?
Itabidi uende hapo nilipokuelekeza ukamtafute.
Sawa.
Asante mdogo wangu, nashukuru sana. Asante.
Mjomba.
Salama mjomba.
Safi mjomba, shikamoo.
Mara habari vipi?
Safi mjomba wangu, vipi?
Safi, jambo kabisa.
Ah, mimi si jambo, sijui wewe huko.
Ah, alhamdulillah bwana.
Ah, napita pita huko naita nyumbani. Mjomba, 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 nikasema ngojea huyu atakuwa huku bondeni huku. Ah, ndio maana nikaja hapa mjomba.
Basi bwana. Ah, mimi tena sisikii tena huko, niko busy tena nafanya utaratibu wa maeneo yetu, si unajua tena. Niko busy tena angalia maeneo tena haya. Ndio wajibu wetu tu wa nyumbani tena sasa hivi.
Ah, kweli unaona kidogo mandhari. Mvua zimerudi rudi kidogo, naona mjomba wangu. Nao unapenda sana kucheza na shambani.
Kama unavyojua mjomba wangu.
Ila mjomba, kweli Brother Stino umemtumia picha?
Nimemtumia. Siku zile tulikopo wote mjomba. Ukaenda kuchukua simu kubwa, tukamtumia picha. Akasema yeye atazifanyia kazi, hamna tabu, picha tumezituma na swala hilo alifanyia kazi.
Sasa basi nipo huko njiani huko sasa nakuja na hasira nikasema huyu brother anazingua. Maana haiwezekani kama kweli mjomba wewe umempa zile picha umemtumia. Haiwezekani hadi sasa hivi dada haonekani nyumbani.
Ah, sikiliza. Ili swala tulifanyie pupa sana mjomba wangu eh. Picha nimemtumia naye pia ili swala alifanyia kazi kwa sababu si tupo huku, yeye yupo kule. Na ili swala vile vile kwamba ajui ndio tumemtumia picha, atafanya utaratibu huo mjomba wangu, sio na wasiwasi. Mwenyezi Mungu atafanya wepesi wake, basi itawezekana.
Mimi naumia sana mjomba kuhusu hilo swala.
Sikiliza mjomba usiumie. Na pia kuumia sio wewe peke yako, hata mie pia naumia. Kwa sababu wewe unaumia mdogo wako, na mie pia naumia mwanangu, na yeye pia kule vile vile analifanyia kazi, anaumia vile vile kwamba ni dada yake. Kwa maana hiyo wote tuna hofu katika juu ya hili swala, hadi hapo atakapopatikana ndio hofu zetu sisi zitakwisha.
Basi sawa mjomba wangu, maana nimekuja kwa namlaumu sana blaza. Nipo njiani lakini kwa nini blaza anafanya hivi wakati upo mjini?
Hapana, hakuna muda wa kulaumiana. Yule ajui, sasa tumempelekea taarifa inabidi atufanyie kazi.
Basi sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Sema nimepita pita hapa nilikuwepo nakupa hizo habari.
Ah, hamna taabu mjomba wangu, usichoke.
Ah, sawa.
Yaani cha msingi kuomba Mungu utatufanyia wepesi mjomba.
Ah, sawa mjomba.
Bwana mimi ngoja niendelee na utaratibu wangu wa kazi bwana mjomba.
Ah, usijali.
Ah, unajua tena mkwe wenyewe tena hayupo sasa hivi hapa kakimbia. Basi madala yenyewe tena amebakia vidaka.
Haya bwana mjomba.
Wadogo zangu mnajisikiaje? Eh? Yaani leo umenifurahisha. Yaani umenifurahisha. Hebu gonga cheers kwanza. Ah, tujipongeze maana sasa mnabidi muongeze juhudi. Sawa, maokoto yaongezeke. Shaelewa. Kuna kuvaa mjue. Si mnaona sasa hivi mnavyopendeza. Wakija mwachangamkie. Naelewa? Akija unajishibedua pale una shaelewa. Ehe. Kwa ndio hivyo wadogo zangu, mchangamke. Yaani mchangamke. Ongeze bia. Tunywe, tunywe leo, yani atunywe tulewe.
Nimekwambia mimi nataka kuondoka.
Unataka kuondoka?
Ndiyo, mimi nataka kuondoka.
Unadhani kuondoka hapa ni rahisi kama unavyofikiria wewe? Hapa huwezi kwenda popote. Yaani utatumika hapa na bosi mpaka uzeeke.
Mimi nimechoka, kazi mnanipa ngumu. Mimi siwezi kufanya kazi kama hizi, mnaninyanyasa. Mimi nataka kuondoka bwana.
Sawa, nisikilize. Wewe si unataka kuondoka, upo serious? Sasa nifuate mimi, nisikilize mimi.
Ndiyo, mimi nataka niondoke bwana. Ah.
Afu mimi ndo najua jinsi gani ya kukutorosha wewe uondoke, lakini sio wewe mwenyewe kuondoka hapa hapa. Hilo swala litowezekana kabisa.
Sasa wewe naona yani wewe unafurahia yani hii hali ambayo mimi napitia. Mimi nimechoka bwana. Nataka nirudi zangu kwetu. Mimi sijazaliwa ili nije niteseke. Naomba ufanye ufanyavyo, hakikisha mimi naondoka.
Wewe usijali. Kwa wakati huu wewe tulia, na sasa hivi ni muda huu umekaribia, bosi anafika kule. Acha mimi niende kule kwanza, wewe endelea kufanya shughuli zako ndogo ndogo, afu nitafute. Umeelewa?
Heshima yako mkuu.
Hivi huyu mtoto ananitaka nini?
Mtoto?
Huyu mtoto ananitaka nini?
Dogo Stino.
Ya.
Kwani ukimpigia
Namtafuta mpaka sasa hivi simpati.
mpaka sasa hivi kwa simu mpate?
Sikiliza. Namtaka huyu mtoto hapa.
Sawa mkuu. Na kuahidi mimi nitamtafuta kwa hali na mali na nitamleta.
Hakikisha unamleta hapa, namtaka huyu. Hawezi kunichezea mimi. Mimi sichezewagi na watoto wadogo.
Mimi miongoni mwa kazi ambazo zinanifanya mimi niwe karibu na wewe, nikutumikia vizuri. Lazima nimtafute nimlete.
Lete hapa.
Bosi, nakuahidi kumleta.
Hakikisha anafika hapa. Sawa?
Usijali bosi.
Unatoka wapi huko?
Sasa hizi mume wangu.
Mimi nakuza natoka hapa naambia sasa hizi.
Sasa hizi kwanza salamu jamani.
Salama. Haya, niambie huko unatoka wapi?
Umetoka kumtafuta Aisha.
Aisha. Haya, wewe toka lini umeanza kumtafuta mtu mzima kama yule?
Nimesema tu nikamtafuta, ameondoka nyumbani ghafla.
Ah, kwa hiyo akili yako itakavyoamua ndicho unachofanya.
Hapana, si unajua bado mtoto yule mume wangu.
Aisha ana utoto gani? Aisha mtu ana marafiki kukuzidi wewe hapa. Wanawake wakubwa. Alafu naambiwa watu kumtafuta Aisha.
Nimesema tu nikamtafuta, nimekuwa na wasiwasi tu.
Wewe usione mimi kama mjinga. Ni mara ngapi wewe ninakwambia usitoke nyumbani bila kunambia?
Kwa hilo naomba nisamehe mume wangu.
Ah, unaomba msamaha urahisi urahisi, unaona kwa sababu unajua utasamehea ndio maana unafanya makusudi.
Hapana.
Sasa sikia, mimi naenda dukani kwa Mange pale. Nakukuta nyumbani tutaongea vizuri.
Sawa.
Nini kinachowashinda? Mpaka leo hii hamjaniletea kale katoto Stino. Mnaweza mkaniambia?
Bosi, mimi kale katoto nimeshazunguka kote kote. Nimetumia uwezo wangu wote, mbinu zangu zote, nimeshindwa kukapata.
Ina maana mafunzo yote niliyowapa ni bure?
Labda atakuwa alielekea kijijini kwao kwa muda.
Haiwezekani. Kwa uzoefu wangu na weredi wangu naamini yule mtoto yupo hapa hapa.
Sawa mkuu.
Sawa, wewe si unaamini yupo, basi hata sisi tunaamini yupo. Kwa hiyo tutafanya kadri tunavyoweza ili tuweze kumpata na kumfikisha kwako. Usijali kabisa, toa shaka.
Tushafanya kazi nyingi ngumu, eh? Si unajua?
Ndio.
Ya, tunaelewa.
Nishafanya mambo mengi.
Sawa mkuu.
Hili jambo lisiwe jambo ambalo ni dogo alafu likawa kubwa.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Na mnanijua mimi vizuri.
Usijali bosi, usijali.
Basi sawa. Nawapa siku hizi
Siku mbili.
nimuone hapa.
Hamna shida.
Usijali, tutamleta.
Hapo.
Mjomba. Shikamoo mjomba.
Marahaba salama.
Safi mjomba.
Uko utokako?
Ah, huko nyumbani safi.
Ah, sawa sawa.
Naona upo kwenye pilika zako.
Ah, nipo tena katika pilika zetu tena, unajua tena huu ndo utajiri wetu tuliopewa sisi. Hasa kama nikitoka hapa mjomba wangu, nitaenda wapi? Na huko ninapokwenda pia nitakuwa mwenyeji wa nani?
Mjomba, kutafuta sio wenyewe kuwa mwenyeji mjomba, unatoka tu unaenda kupambana mjomba wangu. Ah. Wewe mjomba ujue. Ah, ngoja nikuache tu na ardhi yako kwa sababu anasema ardhi ndio kila kitu, haichoki.
Ndio.
Sema mjomba, mbona na Brother Stino mimi siwaelewi?
Hakuelewi vipi tena?
Unashangaa tena wewe. Manake wewe na Brother Stino ukasema bwana mimi natakiwa nimempigia Stino arudi na nani? Na dadangu. Sasa hadi hivi leo dadangu sijamuona. Hivyo mjomba unajifikiriaje?
Sikiliza bwana mjomba wangu, eh. Stino anafanya utaratibu huu kule alipokuwepo na dada yako atapatikana tu. Cha msingi kwanza kuondoa pressure na kuomba tu mambo yaende sawa, kuomba Mwenyezi Mungu mambo yaende sawa. Basi, lakini atapatikana, hajasalao yule mtu kule.
Atapatikana.
Atampata tu kule kwa sababu mimi mwenyewe nawasiliana naye, nampigia simu, anasema bwana mjomba, nipo katika utaratibu wa kumtafuta, nitakuja nitampata tu huyu mtu.
Mjomba, wewe hivyo unamjua vizuri Brother Stino?
Namjua vizuri, ni mwanangu yule kama wewe vile. Wote mimi nakujueni nyinyi.
Mwanao.
Ehe.
Lakini Brother Stino kashafika kule. Unavyojua mjini. Yaani ikishafika mjini hawezi kukumbuka sawa, wewe utampigia simu bwana mwanangu vipi kuhusu dada yenu? Bwana nitarudi naye, ndio kama hivyo.
Sikiliza mjomba. Yule ile swala lazima alifanyie kazi. Alafu tena vile nikuelekeze kitu kimoja. Yule ni mtu sio shati. Ukasema eti kwamba utaenda utamuulizia labda katika duka lile pale lile utampata haraka haraka. Dada yako huyo rafiki yangu kwanza hajulikani ana umaarufu gani huko kwenye alipokwenda.
Kwa mjomba hapo unashauri nini?
Hapo kitu ninachokushauri sisi tukae tuvumilie, na pia tusikose kumpigia simu na kumuhimiza jamaa. Pia tuombe Mungu atufanyie wepesi kwa hili, sio kwa maki.
Basi sawa mjomba, nimekuelewa mjomba wangu. Fanya hivyo, mimi nitarudi tena nyumbani. Wewe fanya hivyo, mpigie brother simu. Basi mimi nikija kurudi hapa nataka jibu moja tu. Mmempata au hajampata?
Ah, basi hamna tabu. Yaani kwa uwezo wa Mungu atafanya wepesi wake na yote yatarahisishwa kwa uwezo wa Mungu. Yaani kwa kumtanguliza ni Mungu kwa sababu hili tatizo lishatokea tayari.
Sawa, lete nikusaidie basi.
Hamna mjomba, hapa nitamaliza tayari. Unaona nishalima kote huko, lakini hapa sasa hivi tu kazi ya kesho hii hapa nimekaa nimeona kurudi nyumbani mapema haiwezekani. Ah, ndo tia ubize tu.
basi Sawa mjomba, basi mimi narudi. Ah, sawa.
Sawa.
We, njoo hapa. We. Hakikisha unamleta huyo.
Sasa bosi, jamaa ameniacha.
Anakuachaje?
Dogo bwana.
Anakuachaje mtoto mdogo kama yule?
Dogo anaonekana hii mitaa ni mwenyeji sana yani. Yaani mistake imetokea tu namkimbiza, sijajua ameingia mtaa gani.
Anakuachaje? Wewe anakuachaje mtoto mdogo kama yule? Wewe anakuachaje wewe? Ushaanza kuwa mzembe sio?
Hapana bosi. Unajua mimi ni mwaminifu kwako. Sijawahi kukufelisha hata siku moja.
Sitaki uzembe kama huo. Siku nyingine sitaki uzembe kama huo.
Sawa bosi.
Wewe kichefuchefu, nakuomba mara moja. Njoo. Maana nikikuita jina zuri nitakuwa nimekupendelea sana. Maana wewe ni kichefuchefu. Vipi? Kulikoni mpaka maeneo yetu?
Hamna, mimi nilikuwa napita tu.
Unapita. Njia nyingine hamna mpaka njia ya hapa mtaani kwetu. Si ndo maana yake?
Mmeshaambizana wewe bwana wako mje hapa, si ndio hivyo?
Basi samahani, mimi nilikuwa sijui kama ni mume wako.
Mlijua mimi nimeondoka eh? Hey, nimejaa lele lele hapa, niko kama pishi la mchele vile. Niko hapa. Kama ulikuwa unajipitisha hapa njia yako ukajua mimi sipo, ndo niko hapa mwanamke mwenzio. Si unanielewa? Tena ukome kupita njia hii.
Samahani, mimi nilikuwa napita tu yenyewe hapa nina majanga kibao yananiandama.
Majanga yapi?
Hamna, kuna brother fulani hivi namtafuta anaitwa Stino. Sijui kama unamjua, ushawahi kumsikia.
Stino? Unamtafutia nini huyo Stino?
Stino alitutoa kijijini na akaniambia kwamba huku mjini kuna kazi. Nilipokuja huku mjini akanipeleka kwa huyo bosi, lakini bosi mwenyewe kazi alionipa ni kazi ngumu sana.
Kama
nimeshindwa kuifanya kazi ya kuact kama mlemavu nimtafutie hela. Lakini katika kufanya kazi ikatokea changamoto kidogo, nikaogopa, nikakimbia, nikaacha ile gari. Lakini nilivyorudi bosi anaanza kulalamikia kwamba nirudishe gari. Nimerudi nimelitafuta lakini nimelikosa. Hapa nilikuwa namtafuta Stino anisaidie, labda anaweza akaenda kuongea na yule bosi ili akija bosi akanisamehe kuhusu ile gari.
Pole sana mdogo wangu. Umekula?
Hapana, bado hata sijala.
Hebu njoo kwanza nikupe chakula, afu then tujue tunampataje huyo Stino. Sawa? Karibu.
Hali vipi? Marahaba, vipi? Jambo kabisa? Na hapa safi, sijui wewe huko. Ehe, sasa mjomba. Bwana ili swala bwana. Hapa bwana, kwa kweli, kwa kusema ukweli bwana, huko kijijini huko sisi bwana hatuna raha kwa kweli. Ndugu yako yule pale yule na hadi mimi mjomba wako. Yaani kwamba huko tumekaa sasa hivi leo juu hatujui matokeo ya huko na ripoti zitakuwaje mjomba. Sasa mjomba bwana, inabidi bwana ujitahidi bwana. Ujitahidi mjomba. Aya basi sawa mjomba. Tunaomba bwana. Aya sawa mjomba.
Nywele hadi la.
Wewe mwenyewe umependeza dadangu.
Sikushindi wewe. Yaani nywele imenyooka. Haya, ngoja tupambane hivyo hivyo na maisha yetu yani. Lakini unywele ila unywele umependeza sana.
Kweli dadangu. Aya, asante, nashukuru dada. Wewe mwenyewe zako umezifunga tu huko
Kwa nywele gani? Unywele hadi naonea wivu.
Kweli. Hata wewe mwenyewe umependeza.
Matatizo matupu mdogo wangu.
Hamna cha matatizo.
Acha tu tupambane na maisha yetu wenyewe haya, tumekula tujala. Ni nani? Karibu. Karibu.
Marahaba, ujambo?
Marahaba, ujambo?
Karibu.
Asante.
Karibu kae. Nikusaidie nini?
Nakuja, nilikuwa naomba msaada.
Msaada gani?
Msaada hata kazi za ndani,
Kazi za ndani. Kama ipi?
kuosha vyombo, hata kufua nguo.
Si unaona jinsi tulivyo hapa? Kusema kweli, hatuna vyombo vichafu wala nguo chafu. Labda kuna lingine nikusaidie?
Hapana, naomba basi maji ya kunywa.
Leo maji hata hayajatoka. Si wenyewe hapa tumekaa tunasubiri maji yatoke. Hayajatoka na si wenyewe tu hatujanywa hayo maji kuanzia asubuhi mpaka saa hizi. Sawa?
Sawa, asante.
Haya. Karibu. Pole.
Kisha.
Ninachohitaji kwako nielekeze mahali ninapoweza kumpata bosi wako.
Okay, sawa. Hapa tutakuwa tumekaribia. Tunapoishi nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio tutakuwa tumefika nyumbani. Maana ndio nimemwacha sasa hivi natoka.
Sawa. Asante kwa ushirikiano wako.
Dada, hivi unaonaje turudi tu kwa mdogo tukaombe msamaha? Mimi maisha ya dada nimeyachoka ya mtaani. Hatuelewi wapi tunaelekea.
Yaani kurudi tena kwa mdogo kuomba msamaha, hapana. Watu
Dada, twende tu, bora tuombe msamaha. Sasa hivi tunaelekea wapi?
Wewe mdogo wangu tutapambana hivi hivi.
Tuondoke.
Mjomba. Mjomba. Shikamoo.
Marahaba, salama.
Salama kwema?
Kwema kabisa, sijui uko.
Safi kabisa.
Alhamdulillah.
Ah, subiri nikae kwanza hapa kidogo. Maki safari ni ndefu. Namuulizia rafiki yangu Rajabu, Makali niambia ana matatizo ya dada yake kupotea.
Rajabu? Rajabu hapa hajafika, lakini sijui hajafika bado, lakini atakuja pia.
Unafahamu labda ameenda wapi?
Hapana, kwa kweli sijui wapi amekwenda. Yupo katika shughuli zake tu zinginewe.
Sasa mjomba, akirudi Rajabu mwambie anitafuta, anipigie simu. Maana asisite kunipigia simu, tuna maswala kidogo tutayaweka sawa.
Sasa kwa maana hiyo mjomba, endapo kama atakuja nitamwambia labda nimpe ujumbe kwamba nani alikuja au nani anamuita.
Ngosha, Ngosha, Ngosha.
Oh, Ngosha. Okay, kumbe bwana kule kule kabisa.
Sawa sawa.
Mwadela.
Mara.
Kinehe.
Mara sana.
Basi bwana, unajua tena katika vijiji vya hapa tulivyokuwepo wote sisi ni wageni wa kuhamia.
Sawa sawa.
Lakini wote nyumbani ndo kule kule.
Sawa sawa.
Haya basi, hamna tabu.
Sasa
Akija mimi nitampa taarifa.
Sawa, akija jitahidi kumpa taarifa ili anipigie mambo tuyaweke sawa.
Hamna tabu mjomba wangu. Hiyo imefika.
Sasa mjomba, mimi nikuache kidogo make na nimekuta una kazi kazi mara moja.
Ndiyo bwana, hapa unajua kuna namba niliziandika hivi.
Sawa sawa.
Sasa kidogo nakuwa nafanya kuzikumbuka, kama nimezisahau kidogo kichwani kwangu, ndo najitahidi kutaka kuzikumbuka ili mradi niweze kuzisave na nimpigie kila wakati huyu mtu napohitaji kuwasiliana naye.
Sasa mjomba, nikuache na kazi kidogo, maana mimi kidogo nakimbia kimbia mara moja hapa.
Hamna tabu mjomba, hapo ujumbe umefika, mimi nitamwambia.
Haya mjomba, shukrani. Mimi naondoka.
Shukrani. Haya mjomba.
Haya.
Hamna tabu.
Yaani kila siku nini tu. Mbona wenzangu haitokei hivi? Hapa itakuwa kuna kitu hapa. Hapa si bure. Itakuwa kuna kitu hapa.
Ushaanza. Yaani ndo kwanza leo kibarua ndo unaanza hapo ndaka uniharibia. Afu wewe.
We chomoka wewe.
Niambie.
Unajiwezesha nini hapo
Wewe hapa.
sasa? Yaani wewe ndo umeyataka haya maisha. Nakupa michongo kila siku, nakwambia tuondoke, utaki tutoroke, utaki. Mwanaume mzima umetoka kijijini, unasema naenda mjini labda nitapata kazi nzuri nifanye. Matokeo yake kazi ya kusukuma matoroli huko barabarani. Shauri yako mwana kulitafuta, mwana kulipata. Wewe umelitafuta, unaitwa na bosi wako huko ndani.
Karibu. Marahaba, ujambo?
Marahaba, ujambo?
Karibu.
Asante.
Karibu kae. Nikusaidie nini?
Nakuja, nilikuwa naomba msaada.
Msaada gani?
Msaada hata kazi za ndani.
Kazi za ndani. Kama leo maji hata hayajatoka. Si wenyewe hapa tumekaa tunasubiri maji yatoke. Hayajatoka na si wenyewe tu hatujanywa hayo maji kuanzia asubuhi mpaka saa hizi. Sawa?
Sawa. Asante.
Haya. Karibu. Pole.
Bila shaka ni Shani. Na sura hii una kumbukumbu tu kwa kuwa nilihusika katika kuwaleta katika jiji la Dar es Salaam, si ndio eh? Lakini unamfahamu mjomba wako wa Gulio?
Ndio, ni mjomba wangu.
Sasa yule ndio pia mjomba alionilea mimi, na kama wewe unasikia kuna ndugu yako ambaye anaitwa Stino, basi huyo Stino ni mimi. Na hata hatua ya kukusafirisha mpaka kufika hapa tumefanikisha hilo, lakini nilikuwa sijui kama wewe ni ndugu yangu. Basi yote ambayo yamekuwa maisha ya Dar es Salaam ambao kwa kiasi chake nilihusika, hivyo basi nakutaka radhi unisamee.
Kwa hiyo nilivyokuja mimi na hawa wenzangu, kabla ya sisi, kuna watu wengine pia ulikuwa unawaleta wanafanya hizi kazi?
Hapana, sikuwahi fanya hivyo, na pia hata mimi Ikatakiwa tu nikubaliane na hali halisi, lakini baada ya kujua kuwa wewe ni dada yangu, kiukweli ni kitendo ambacho kiliniumiza sana, na ndio maana nikachukua jukumu la kuhangaikia kuweza kuua ili kundi, ili genge la kihalifu liweze kuondoka, kusambaratika kabisa. Hivyo basi naomba uridhie twende nyumbani. Kuhusu nauli itakuwa juu yangu.
Kitendo tulichofanyiwa ni cha kikatili sana. Mimi navishwa nguo ambazo sijai kuzivaa. Emu ona nguo kama hizi. Sijai kuvaa nguo fupi kiasi hichi mimi.
Na ndio maana nikasema kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi sio nyakati ya kujutia, kwa sababu tayari ameshatokea. Jiandae, mimi nitakuja kwenye saa 7 au saa 8 tuweze kuondoka kwenda nyumbani. Nadhani huko ndio sehemu salama zaidi kuliko katika jiji hili la Dar es Salaam. Sawa eh? Okay, jiandae Shani, nitakuja. Hodi hapa.
Karibu. Ah, mjomba.
Mjomba, mjomba, mjomba. Na siku nyingi bwana.
Ah, salama kabisa. Sasa huko?
Namshukuru Mungu.
Marahaba, jambo. Ah, karibu sana eh.
Nilipotoka ngoja nikae kidogo.
Haya, manake hapo tena
Aka kaa tu.
peane vizuri habari, manake na kuanza kuzungumza tena upya, manake sina la kuongea na kusikilizeni nyinyi kwa sababu mliacha gumzo hapa kijijini kwetu.
Hata sisi hatuna mambo mengi anko, na hatuna maneno mengi ya kuzungumza, kwa sababu kazi ulionipatia tayari nimekwisha kuifanya kiukamilifu. Dada huyu amekwisha fika. Hivyo basi hata mimi sio mkaaji sana, napaswa niwahi kurudi mjini kwa ajili ya majukumu mengine kule.
Mara hii tena?
Mjomba, kama unavyojua mjini mambo ni mengi. Hivyo basi napaswa tu niwahi mara moja huko. Mungu akijalia nitakuja siku chache zijazo.
Kweli mjomba, ushakuwa mtu wa mjini. Yaani unaingia tu na kutoka.
Sijali mjomba, mbaki salama.
Haya, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi bwana.
Salama. Na nitakutumia kiasi cha pesa kidogo ambacho kitakusaidia, na kuna zawadi kidogo ambayo nimemkabidhi dada hapa, nadhani atakupatia.
Ah, basi hamna tabu, hamna tabu.
Haya, baki salama, maisha mema.
Hamna tabu mjomba.
Dada, jisikie huru. Yote ambayo ya mjini ni mjini. Sasa hapa ndo nyumbani kwetu, kwa endelea kuwa nyumbani ni nyumbani, mkataa kwao huwa ni mtumwa, sawa eh? Okay, mbaki salama.
Haya, safari njema.
Ah, shukrani.
Haya, tunashukuru mjomba. Sasa Shani, ingia ndani basi ukapumzike, afu tena baadaye ndo tutaweza kuongea zaidi.